Na wao wakadhani moyo uliokuwa unazungumzwa ni huu moyo unaodunda hapa. Kwa hiyo walisema kwamba ili yawe karibu na moyo hayo maagizo, zile amri za Mungu. Kwa hiyo mtu anafunga hapa na inakuwa inagusagusa kwenye moyo kwa nje. Na wakadhani ya kwamba hiyo ndio Mungu alikuwa anataka. Kumbe Mungu alitaka kwamba yale maagizo yake yajae ndani ya mioyo yao ambayo iko ndani. Bwana asifiwe sana. Sio kuonyesha nini? Kwa hiyo mtu alikuwa akifika hata hapa mbele anataka kale kautepe ndio kaonekana onekana, anakuwa ananyosha na mikono namna hii ili watu waone ya kwamba yeye anatunza maagizo ya nani? Ya Mungu. Kumbe ni sufuri kabisa. Lakini pia katika walikuwa wanaweka vingine hapa, wanaweka kiutepe hapa pana maandishi, na walikuwa wanatumia ngozi za wanyama ambao tunawaita ni wanyama safi. Wanachonga kangozi kazuri, wanaweka hapa katikati ya uso, anakuwa anatembea sasa mtakatifu wa Mungu, ili aonekane ya kwamba ana nini? Anamcha nani? Mungu. Kama tulivyo leo Wakristo, wanandoa, vijana ndani ya kanisa, tunakuja hapa kanisani tunaonekana watakatifu na mikoti yetu namna hii na vitenge vyetu na magauni yetu ya Ellen G. White ya siku ya Sabato. Kwa kuna magauni ya kuendea Sabato na kuna magauni ya kutokelezea. Leo ndani ya kanisa wakina mama wanayafahamu. Tunaonekana kana kwamba tunatii maagizo ya Mungu, lakini kiukweli ndani ya mioyo yetu kuna vitu vingine kabisa vya ajabu ndio vimejaza mioyo yetu. Sasa sikiliza, nyakati za zamani kidogo, jamani, wangapi ni wa zamani? Wa zamani nyosheni mikono. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Zile nyakati za zamani, watu jioni ikifika kula chakula, si ndio? Walikuwa wanakaa mezani, baba yuko pale, mama yuko pale, watoto wako pale. Hasa huku mjini, sisi kule Usukumani tulikuwa pale jioni, mzee anakuwepo, vijana wote wanakuwepo, kwa sababu mzee akiwepo vijana wote lazima uwepo mahali pale. Lakini pia kule upande wa kina mama atakaa mama na watoto wake na wageni wote wa kike walioko pale, lazima wawe mahali pale, na mama na baba watakuwa wamekubaliana juu ya mambo yatakayofuata kesho. Kwa hiyo baba atawaelekeza vijana juu ya ratiba za kesho zilizopo, na atatoa maelekezo kwa mtu ambaye pengine alikuwa amekosea. Ikiwezekana kama ni swala la adhabu, anakula viboko pale na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini leo nataka niulize swali, kuna familia zinakaa hivyo wakati wa chakula cha jioni? Baba na mama anakaa, anaangaliana na watoto, anamwangalia mama, wanafurahi pamoja. Kuna huo muda kwa familia zetu? Mtafiti mmoja amegundua ya kwamba hata wale wanaokaa mezani wanakuwa pale kiwiliwili wanakula, lakini kiukweli kila mtu ameunganishwa na ulimwengu tofauti, sio wa pale mezani. Halo? Kuna mwingine yuko Dar es Salaam anapokea taarifa za Dar, yuko pale na simu yake. Mwingine anapata taarifa za Marekani, yuko pale. Mwingine ana taarifa za mjini na matukio mbalimbali. Mwingine yuko kwenye Facebook, mwingine yuko WhatsApp, mwingine yuko kwenye taarifa ya habari, mwingine yuko katika ulimwengu ambao sio mahali pale, ila wako wote wapi? Mezani. Shamaliwa wakaimba wimbo. Unajua, sikilizeni huo wimbo, sijui kama waimbaji wanauelewa. Wakasema mambo yote yanaishia wapi? Sasa sikiliza, siku hizi mambo hayaishii mezani, yanaishia kwenye simu. Mambo yote yako kwenye simu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote siku hizi ni simu. Simu ndio kila kitu. Na ndio maana sasa nataka nione mikono. Wangapi mna simu zinazoitwa? Wangapi mna simu? Yaani mlio na simu? Nyosha mkono. Iwe ina memory card au haina memory card, kama una simu nyosha mkono. Unaona? 90% na yetu hapa tuna simu. Hiyo simu hizi, anasema mwandishi huyu, zimeleta changamoto kubwa ambayo kama familia zetu za Kikristo hazitajua ukubwa wa tatizo hili, zitaharibu kizazi cha wacha Mungu, na inawezekana watakaobaki ni wachache sana. Hizi simu tulizo nazo. Sasa kuna utafiti hapo ulifanywa na shirika moja linaloitwa Pew la kule nchini Marekani, linasema hivi, inasema chombo cha habari cha simu janja kimekubalika kwa sehemu kubwa duniani kama mandhari ya vyombo vya habari kwa watoto katika ngazi zote za jamii. Yaani simu ni mojawapo ya chombo ambacho kimekubalika katika jamii, kimekubalika. Yaani hata ukiwa na simu binti, ukiwa na simu kijana, ukawa na simu nzuri, hakuna mtu atakayehoji. Jamii imeshalipokea, hakuna mzazi atakayehoji. Jamii imeshalipokea jambo hilo. Na yaani mtu kukuona una simu ni jambo la kawaida. Na hata wakati mwingine baba, usipomnunulia simu mke wako simu janja, hiyo ndoa yako inaweza ikaingia mgogoro wa kukata na shoka. Unafahamu mgogoro wa kukata na shoka? La sivyo utawekewa vikwazo vya kimataifa. Bwana asifiwe. Nini? Simu. Simu sasa hivi imekuwa ni kama vazi ambalo kila mtu anapaswa kuwa nalo. Lakini simu hizi zinapokuja, swali ni hili: zinakuwa na mbaraka upi katika maisha yetu na zinaleta laana ngapi katika maisha yetu? Kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati ukisoma mafungu yanayofuatia inasema hivi: kama mtu atayashika maagizo ya Mungu na kuyaweka moyoni, baraka zimetajwa pale, baraka hizi zote zitaambatana naye. Na kama mtu hatayatunza yale maagizo moyoni mwake, amesema kuna laana pia ambazo zitaambatana pamoja naye. Kuna laana ambazo zitaambatana pamoja naye. Sasa nasema, sikiliza, katika jamii yetu leo hata watoto wadogo leo, na hiyo dhambi hata mimi leo naiungama hapa. Bwana asifiwe sana. Hata watoto wetu wadogo tumefika mahali tunaona kutumia simu mpaka kwenye matangazo ya kwenye television, halo, yanasisitiza kwamba mama, mtoto akilia, wewe mpe smartphone, utakuwa umemaliza hiyo kazi. Na hivyo tunatengeneza kizazi ambacho kinatawaliwa na Mungu anaitwa simu janja, badala ya Mungu anaitwa Bwana. Haleluya! Huyu simu janja ndio analisha kila kitu, mawazo ya watoto wetu, mawazo ya baba, mawazo. Unaweza kuwakuta watu kama wamebarikiwa. Kwa sasa hivi mtu akiwa na simu janja inawezekana akaonekana amebarikiwa. Halo, wewe ambaye huna simu janja ukaonekana ni kama mtu uliye ambaye hujabarikiwa. Lakini nataka nikwambie hivi, mnaweza mkawa mmekaa pale mezani, baba ana simu janja, mama tena sio moja, labda mbili, kwa sababu kuna ziko na zenyewe zinatofautiana. Kuna zingine sisi zinaitwa Tecno, zingine zinaitwa Apple, zingine Samsung. Sasa kuna mtu mwingine anasema mimi Samsung huwa haina nini, haina resolution kubwa, kwa hiyo anaongeza na nyingine.
Ambayo ina resolution kubwa. Kwa utakuta anazo mbili, anabonyeza hapa, anabonyeza hapa, mtoto naye yuko pembeni, anabonyeza hapa, anabonyeza hapa, wote kila mtu ameunganishwa kwenye ulimwengu wake. Halo? Ila wako wapi? Wamekaa pale nyumbani. Inaweza ikawa hata sio mezani, ila wamekaa kwenye makochi, lakini kila mtu ana ulimwengu wake, wako wote nyumbani. Sasa tukumbuke ule wimbo tunaoimba. Je, familia yako umeijenga kwenye vitu vya ndani ya simu au imejengwa juu ya Bwana ambaye anasema anataka umpende yeye? Umejenga katika mambo yapi? Na Biblia inasema kama umejenga katika mambo ya dunia hii, hiyo familia, mvua zitakaponyesha, misukosuko itakapokuja, hiyo nyumba haitastahimili, itasambaratika. Kwa hiyo hebu sikiliza. Sikiliza leo, utafiti unaonyesha kwamba kabla umiliki wa vyombo vya habari vya mawasiliano ulikuwa hadi 52% mwaka 2011. Umiliki, hiyo ni dunia yote. Umiliki wa vyombo vya habari ulikuwa 52% mwaka 2011 na ulikuwa hadi 75% mwaka 2013. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2011 52%. Facebook ikiingia anajibu, WhatsApp ikiingia anajibu, Instagram ikiingia anajibu, kila mahali yuko vizuri, yuko vizuri. Sasa hebu sikiliza changamoto ya teknolojia. Teknolojia ya sasa, hebu tusome fungu moja, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 fungu la 7. Petro wa kwanza sura ya 4 fungu la 7. Ndugu zangu, naomba tusome haraka, muda wetu umekwenda, umekwenda. Jamani, aliyefika naomba asome.
4
La 7.
Fungu la 7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Ndio. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Basi kuweni na akili,
Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
mkeshe katika sala.
Jamani, muda ni kipengele cha muhimu sana ambacho mwanadamu umepewa. Hakuna kitu cha thamani na kiukweli kabisa muda ni utajiri ambao kila mtu anao. Bwana asifiwe sana. Hata kama ukikosa hela, hujakosa muda. Huo ni utajiri ambao kila binadamu amepewa, na kila mtu ni tajiri wa muda. Lakini kwa sababu ya mitandao ya kijamii, muda leo imekuwa ni bidhaa adimu, inagombaniwa. WhatsApp anaitaka, Instagram anaitaka, Facebook anaitaka, inagombaniwa na ni bidhaa adimu sana. Na ndio maana katika maeneo mengine hata muda wa kumsalimia mtu. Halo, nyinyi mzee Mteki, kama Mungu atawajalia kuishi, mjiandaeni kupelekwa kwenye kambi za wazee. Mnazifahamu zinaitwa kambi za wazee? Mnapelekwa boarding. Hakuna muda wa kukaa na tunza tunza mzee hapo boarding. Swala la muda linakuwa ni changamoto kubwa katika jamii yetu leo. Kule Ulaya watu wanatamani kwenda kuishi, wazee wako boarding, wanapelekwa kwenye kambi za kulea wazee. Huko mtakuwa mnaishi kama ni mawazo yenu ya kizee ni huko huko, mambo ya kizee kizee ni huko huko. Huku duniani tuko busy. Halo, hatuna habari na wazee. Unajua Mungu alipoumba mwanadamu ya kwamba azeeke awe kijana, hatimaye awe mtoto, hayo marika yote ni ya muhimu kwa sababu kila rika lina uzoefu wake. Bwana asifiwe. Lakini leo ulimwengu kwa sababu ya swala la muda inasema hivi, wazee wakae pembeni, hawazalishi. Msikae mnatudanganya danganya hapa, sijui nimeona mengi, Mtasimuliana na wazee wenzenu mlioyaona huko zamani, sisi tunaona mapya sasa hivi. Halo. Mzee mmoja akawa ananiambia, nyinyi wazee, nyinyi mmepitwa na wakati huu, mmepitwa na nini? Huu wakati wa sasa hivi sio wa kwenu. Huu ni wakati wa Facebook, wakati wa WhatsApp. Ndio maana leo unaweza ukaangalia tofauti ya binti iliyopo, binti wa mwisho kwenye familia alionayo na mama yake mzazi. Ukiwaangalia tu ni viumbe wawili tofauti. Halo? Kwa sababu ya mambo ya kijamii. Kwa hiyo ndugu zangu, katika jioni hii ya leo ninaomba kumalizia kwa kusema hivi. Teknolojia ya kisasa imeleta katika maisha ya familia majumbani mwetu changamoto ambazo hazikuwahi kuwa katika ndoto zetu. Vizazi vilivyopita viliwasiliana na wale walio nje ya nyumba zao kutumia simu ambazo zilishikizwa ukutani katika nyumba ya familia. Tena hao ni wazungu, acha sisi. Taarifa ni mtu kutembea kwa mguu, akitokea hapa akaenda Misungwi, anapeleka taarifa, lakini sio katika jamii yetu. Katika zama hizo anasema hivi, anasema majina ya wajinga na sura za wajinga ndizo zinapatikana kwenye maeneo ya hadhara, yaani kwenye maeneo ya mitandao. Sura za nini? Za wajinga. Lakini leo sura zetu, halo, sura zetu zinapatikana wapi? Ulimwengu wote. Mtu mmoja alicomment akasema, usipende kuweka sura ya mke wako WhatsApp. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Eti unawaonyesha kwamba ni mzuri. Hivi wao wanafaidika nini na uzuri wake? Halo, ukimweka mke wako WhatsApp amependeza, amepiga kibode, huyo anayeangalia hiyo WhatsApp anafaidika nini na hiyo picha? Hili swali linaweza likawa la kizushi, lakini nataka nikwambie, inawezekana kwa kuweka wewe picha ya mwenzi wako au ya kwako mwenyewe, inawezekana unatanua ugo wa kujiingiza katika majaribu. Halo, Bwana asifiwe sana. Naomba msininukuu vibaya, lakini nachomaanisha ni nini? Tunahitaji hekima ili tuweze kutumia kwa usahihi vyombo hivi vya kijamii. Haleluya! Na kama hatutavitumia vizuri vyombo hivi vya kijamii vitaangamiza jamii ya wanadamu na jamii ya Kikristo, kwa sababu leo watu tumeugua ugonjwa unaoitwa nomofia. Ugonjwa huu ambao unatokana na matumizi ya hii mitandao ya kijamii, na nitaenda ni utafsiri hapa. Anasema kwamba ni hofu isiyo ya kawaida kwa kutokuwa na simu ya mkononi au kushindwa kutumia simu kwa sababu fulani. Ni hofu inayotengenezwa na hii mitandao ya kijamii, na wanadamu wengi wanaugua huu ugonjwa leo. Inawezekana tumo kanisani,